Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
E bwana, ndugu yangu Mtanzania, mahala popote pale ulipo, karibu uweze kusikia taarifa ambayo ninayo inamhusu Tundu Lissu akiwa pale nchini Ubelgiji kwa ajili ya matibabu. Basi ameweza kufunguka mambo kadha wa kadha kuhusu ukakasi mkubwa wa uhuru wa mahakama. Kwa mujibu wa waraka wake mzito aliyoutuma kwa vyanzo tofauti vya habari vya Chadema na kwingineko, kwa mara nyingine tena Tundu Lissu anatoa kauli yenye ukakasi mkubwa kwa uhuru wa mahakama. Iko hivi: majaji na mahakimu na watumishi wengine wa mahakama sio miungu wala malaika, ni binadamu na wanakosea. Lakini kwa vile ni watumishi wa vyombo vya utoaji haki, katiba na sheria za nchi yetu kama ilivyo kwa nchi nyingine zimeweka utaratibu maalum wa kushughulika masuala ya nidhamu na maadili ya majaji na mahakimu hao. Kwa majaji both wa mahakama kuu na mahakama ya rufani, rais anatakiwa kuteua tume ya uchaguzi ya majaji angalau watatu ili kuchunguza tuhuma za utovu wa maadili dhidi ya jaji husika. Kwa vile kwa katiba yetu ya sasa majaji wote ni wateule wa rais, ili kulinda uhuru wa tume ya uchaguzi na kuhakikisha jaji anayetuhumiwa anatendewa haki, katika katiba iweke masharti mawili muhimu. Moja, jopo la uchunguzi lazima liwe na angalau jaji mmoja anayetoka katika mojawapo ya nchi ya Jumuiya ya Madola. Anasema pili, uamuzi wa jopo la uchunguzi juu ya tuhuma dhidi ya jaji husika ni wa mwisho. Tume ya uchunguzi isipomkuta mtuhumiwa na hatia, basi hawezi kuondolewa madarakani. Endapo ukimkuta na hatia, basi rais anaweza kumuondoa jaji huyo madarakani. Rais amepewa pia madaraka ya kusimamia jaji mwenye tuhuma wakati uchunguzi dhidi yake unaendelea. Hoja kwa hiyo ni kwamba kama kweli Rais Magufuli ana taarifa za utovu wa maadili dhidi ya majaji anaodai kwamba nazo, basi afuate utaratibu uliowekwa na katiba. Hahitaji kumpeleka jaji mkuu mzigo huo, aunde tume ya uchunguzi iliyoelekeza na katiba alafu asubiri matokeo yake. Anaweza kama anataka kuwasimamisha kazi majaji husika wakati uchunguzi unaendelea. Kutuambia hadharani kwamba ana majina ya majaji wanaokosea halafu hafuati utaratibu wa kikatiba wa kuwashughulikia ni usanii hatari. Kwa rais kusema hivyo hadharani ni kuwafanya majaji na mahakimu wajisikie wanafuatiliwa mienendo yao na rais muda wote, huku ni kuwaweka kwenye hofu au mashinikizo kunakoweza kuhatarisha uhuru wao. Rais aache tabia hii. Yeye sio rais wa kwanza wa nchi yetu kukabiliwa na masuala ya nidhamu na maadili ya majaji. Hata hivyo, tofauti na yeye, watangulizi wake hawakuwa wanatoa kauli za ajabu ajabu kama hizi. Hii ni kauli ambayo anaitoa Tundu Lissu kama ishara ya kutuma ujumbe kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli. Ikumbukwe wakati anazungumza Mheshimiwa Rais akiwaapisha mawaziri wale wapya wawili aliowateua na wale manaibu mawaziri wanne, alisema kwamba kunao majaji. Kwanza aliwapongeza majaji na kusema kwamba wanafanya kazi nzuri, lakini pia akasema wako majaji ambao wanakosea wawili, aliyosema wawili hivi, kama nitakuwa na kumbukumbu nzuri, akasema wako wachache wao ambao wanakosea, na hivyo akamtaka jaji mkuu kuangalia namna ambavyo anaweza kushughulika nao ambao wanakosea. Sasa Tundu Lissu ndo ambapo ameamua kumjibu Rais Magufuli na kumweleza hayo ambayo nimeweza kukusomea hapo katika waraka wake mfupi aliyoutuma akiwa pale nchini Ubelgiji. Sawa. Nini maoni yako kuhusiana na hii taarifa? Niambie hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.